Mimi nataka mnisikize tena. Mnajua tunaendelea na affordable housing kule Ogembo, tunaendelea na affordable housing ingine kule Masaba ya Chache, inaitwa Nyaribari, Nyaribari Masaba. Na leo sasa nimekuja hapa kwa mahali iko ile prison, si iko prison hapa? Mimi nauliza nyinyi, mahabusu wanafanya nini katikati ya town? Mahabusu wanafanya nini katikati ya town? Si mahabusu wapelekwe huko msituni ndio nijenge manyumba hapa? Sasa nimepanga, nimeongea na governor, nimeongea na Zahir hapa, tumepata shamba. Hawa mahabusu tutawapeleka huko. Hapa mahali iko saa hii prison, mimi nawajengea nyumba 10,000. Ati nyumba ngapi? Ati nyumba ngapi? Ati nyumba ngapi? Na hiyo kazi mimi nakuja next month kuja kuanzisha. Tayari mimi navutafuta contractor, mimi nawajengea manyumba hapa, vile tunajenga ile ya Ogembo, vile tunajenga ile ya Masaba, vile mnaona najenga kule Mukuru, ndio mimi nataka kuja kujenga hapa Kisii, ndio Kisii hii ibadilike. Nyinyi mko tayari ama mko tayari, my friends? Mko tayari ama mko tayari? Tukutane next month, mimi nitakuwa area hii. Na mimi nataka mjipange, kwa sababu mimi nataka kwa mapenzi ya Mungu, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, hii Kisii lazima ibadilike, my friends. Hii Kisii imechelewa kubadilika. Nyinyi mko tayari ama mko tayari? Pia mimi najua mliniuliza ya kwamba tujenge barabara zaidi Kisii. Hawa wabunge wenu watawaeleza. Tumewapatia shilingi bilioni 7 ya barabara zenu zote. Wale contractors walikuwa wametoroka, tumewarudisha. Na tunakuja kuanzisha barabara ingine 8 hapa Kisii, ndio tuweze kubadilisha Kisii, tukibadilisha taifa letu la Kenya. Kisii hoye! Muliniuliza mambo ya stadium, si ndio? Si mnajua mimi najenga ile ya Talanta, si karibu inakuwa tayari? Nikimaliza Talanta, mimi nakuja hapa najenga hii Kisii yenu hii. Hiyo stadium ni jua kali. Mimi nataka kuja kujenga stadium international hapa Kisii. Tayari nimehamisha watu wa show. Nimeambia watu wa showground waende mahali ingine, tupanue mahali hapo, tuweke stadium ya kisasa, ndio vijana wa hapa waweze kupata mahali ya kutumia katika michezo, na nyinyi vile vile muweze kutumia hiyo stadium. Na tayari nimetuma watu yangu wamefanya utafiti, tumekubaliana ya kwamba hiyo stadium tutajenga mwaka huu, ile maadhimisho ya jamhuri ya mwaka huu, nyinyi watu wa Kisii mtafanyia a new stadium hapa Kisii.